Wanaolea familia ni akina mama. Wanaume wengi huko hawalei familia. Ni ngumu kusema hivyo, wanaweza kuchukia, lakini huo ndio ukweli. Mikutano yangu yote nayokaa, kati ya watu 300 unakuta zaidi ya 150, 200 wanawake wanalalamika.
Ndio.
Unamrudisha mtoto hostel, kunakuwa na upinzani.
Mhm.
Mama anataka mtoto akae hostel, baba hataki mtoto akae hostel. Unakuta bibi, hasa hasa bibi ndio amelea sana watoto huko, kwa sababu vijana wengi wamezalisha huko, mabinti wamehamia Chanika, Tabata, Gongo la Mboto, wana saluni huko, wako wapi Chalinze.
Mm. Mm.
Hiyo nimekutana nayo. Kwa hiyo sasa kama mtoto amelelewa na bibi, bibi anakuwa mgumu sana, anasema huyu mtoto sina uwezo wa kumhudumia hostel.
Ndio.
Lakini ukiangalia gharama alizopanga kwa mwezi analipa shilingi 80,000 mpaka 120,000, kwa sababu anapanga chumba shilingi 10,000, shilingi 7,000, shilingi 8,000.
Mm. Ndio.
Anapanda pikipiki shilingi 500 kwenda 500 kurudi, 1,000 ukipiga 30 30,000, chumba 7,000 8,000 37,000. Anapika chakula, ananunua mkaa, analipia umeme, analipia bili. Bado ule muda ambao wa kuandaa chakula ni gharama ni kubwa sana, inafikia 80,000 mpaka 90.
Kubwa sana.
Lakini akikaa hostel ni bure, anachotakiwa kuchangia ni pesa ya chakula. Shule nyingine wanalipa 44,000 kwa mwezi, ambayo analipa kila wiki kwa installation. Shule nyingine wanalipa 55,000 kwa mwezi. Shule nyingine ambayo nimeona pesa ya juu ni 60,000. Kwa hiyo inategemeana na uhitaji wa shule na wingi na uchache wa wanafunzi. Kwa sasa huyu mwanafunzi akisema sasa nahamia hostel, ina maana hapa mzazi au mlezi hapati vitu ambavyo mtoto alikuwa anampatia. Akienda kwenye ngoma analipwa.
Mhm.
Mwanaume anaishi naye anaenda anahangaika, akirudi anampa pesa, ile pesa anamgawia bibi yake au mama mlezi au baba au dada. Kwa hiyo upinzani upo, lakini kule chini pia kuna baadhi ya viongozi kule chini inakuwa ni shida kidogo, kwa sababu anaogopa kulaumiwa na jamii yake. Wewe umemleta DC, amemkamata hapa mtu au amelazimisha watoto. Lakini upinzani mwingine, mtu alikuwa anapata kila mwezi shilingi 10,000, tayari unamuondolea mpangaji wake.
Ndio.
Hiyo tena ni mgogoro kwenye jamii. Lakini nimshukuru, tumeendelea kutoa semina, tunatumia shehe, viongozi wetu wa dini, wa wazee. Sasa hivi nakutana sana na wazee kuwaomba. Tumetumia madiwani viti maalum, wamezunguka kwenye kata zote, tunamshukuru sana.
Ndio.
Lakini pili, Mheshimiwa Waziri wa Viwanda na Biashara Jafo amekuwa akisimamia vizuri maelekezo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, halmashauri, kamati ya ulinzi na usalama. Lakini nishukuru kikubwa zaidi ni afisa elimu msingi na afisa elimu sekondari. Kwa kweli wametoa ushirikiano mkubwa sana, tunaenda kama timu.
Ndio.
Kwa sasa hivi tunakuelekea tunasomana vizuri sana.
Tunaelekea kuzuri.
Mimi tunaelekea kuzuri. Sasa kinachotakiwa sasa ni jitihada. Hata jana juzi nilikuwa Joketi Mogero pale, ina wanafunzi almost 1100.
Ndio.
Tumeenda pale tumewatia moyo na nini. Lakini hizo shule zote ambazo zimehamia hostel wanafunzi tunapeleka chakula. Kila shule nimepeleka kilo 100 ya mchele, nimepeleka maharage, nimepeleka unga. Na kadri tunavyozidi kupata watu kutusaidia tunapeleka. Hata nyie watu wa Mungu kutoka kwa Mheshimiwa Apostro mnaweza mkasema DC bwana, tunakuja na mchele, maharage, chumvi, unga. Agnes na watu huko wanachangia, mambo yanaenda kama hivi.
Ni jambo la baraka pia.
Baraka.
Mheshimiwa, uligusia pale mambo ya kishirikina huku yapo. Ulishakutana na hizo kesi ambazo zinahusisha ushirikina moja kwa moja?
Yes, kwa mfano unaweza ukaja hapo wakwambia mjomba amebaka. Kuna mzee mmoja alileta hapa mtoto wake alikuwa anatoka sijui Kisangile. Kaka kampa mimba dada yake.
Wa tumbo moja.
Tumbo moja.
Mhm.
Tumbo moja. Sasa yule binti nimekaa naye nimeongea naye sana. Asema nilikuwa naoga kafanya na mapenzi na mimi bafuni.
Okay.
Lakini ile kesi yule mtoto alikuwa anaingia form 1.
Mhm.
Sasa ni mtihani sasa familia kama ile kumbeba kaka mtu kumpeleka mahakamani.
Mhm.
Unachukua sheria mnampeleka mahakamani, anafika mahakamani anamkana.
Anakana.
Ana baba anamwambia ukimtaja kakako akafungwa, hapo wewe sio mwanangu na kuondoa.
Ndio.
Lakini kuna kesi nyingine tena, babu kambaka mjukuu.
Ndio.
Zipo, ukienda hapo kwa hakimu hapo kesi nyingi sana nitakwambia. Kwa hiyo sasa wakati mwingine mzazi anaweza akaja, mama hapa analia kabisa, anasema DC nisaidie. Kwa mfano kulikuwa na shule moja nafikiri ilikuwa ni Kurui, binti amepewa mimba wa form 3.
Ndio.
Kaja mama kakaa hapa hapa hapa, nilikuwa pale kamati ya ulinzi na usalama, akasema mume wangu ni dereva, naomba unisaidie, mtoto wangu amepewa mimba, sina pesa ndio maana sisaidiwi.
Mm.
Tukachukua hatua. Yule mtoto kweli tumechukua hatua. Wakati kesi sasa imefunguliwa na mchakato unaenda, binti akachukuliwa akapelekwa Chanika akatolewa mimba.
Okay.
Mtendaji akanambia, Mheshimiwa DC, mtoto ametolewa mimba.
Mhm.
Tukamuita yule mama na mtoto pale nje wanaposafisha vyombo hapo vya mziki.
Ndio. Ndio.
Nikamwambia mama, mtoto mimba iko wapi? Akanambia DC, unaniuliza mimi mimba, mimi ndo nabeba mimba? Muulize huyu hapa. Nikamuuliza binti, mimba iko wapi? Akasema mimi sijui, imetoka yenyewe.
Mhm.
Tukapeleka kesi mahakamani. Mtoto akakataa, akasema mimi mimba imetoka yenyewe, hata sielewi. Tuna madaktari wamepima, na baada ya kutoa mimba mimi nimemchukua nimempeleka kwenye hospitali kubwa Dar es Salaam chini ya uangalizi.
Mm.
Kwa hiyo wamemcheki, wameandika, wameona ametoa mimba kwa kutumia dawa inaitwa Misodine.
Okay.
Kwa hiyo ikaonekana kama sisi tunamsingizia yule binti mimba, lakini document. Kwa hiyo huku kugeuka ni dakika moja, lakini usipompa msaada wanalalamika.
Kugeuka ni dakika moja.
Kutoa msaada wanamaliza, unakuta amepewa mbuzi, amepewa shilingi 100,000, 200,000. Kwa hiyo elimu, ndio maana unaona tunakuwa wakali na nafanya sipendi nikae ofisini, nataka nitumie muda mwingi sana, na Mheshimiwa Rais anataka aone hawa watoto wanasoma. Ndio maana unaona sisi 2024 25 Mheshimiwa Rais ametuletea bilioni 3 za elimu. Hizo zote tuna majengo mengi sana, na hata leo ningewakaribisha pale Kisangiri. Leo nimeweka jiwe la msingi bweni ambalo ni nzuri sana, milioni 125. Pale wanafunzi 80 wanalala wa kike. Hapo tunataka watoto wa kike wakae hostel ili kupunguza vile vishawishi bodaboda, rifti, umbali mrefu. Kwa hiyo tunapambana kweli kweli kuhakikisha kwamba maelekezo ya Mheshimiwa Rais tunayasimamia kwa 100% ili waende, japo changamoto zipo kama unavyojua nature ya kwetu huko.
Leo ni miaka 4 tangu Rais Samia Suluhu Hassan awe rais kwenye awamu ya 6. Amekuwa ni baraka kwa kiasi gani kwa wilaya ya Kisarawe kimaendeleo?
Kwanza mimi nafikiri leo ingekuwa ni amri yangu mimi leo, taifa zima leo tungekuwa na maombi ya kumwombea Mheshimiwa Rais na kumpongeza.
Mhm.
Lakini nchi nzima kila mtu leo kwa namna yake angemposti Mheshimiwa Rais na kumpatia ujumbe wa kumuishi nchi nzima.
Ndio.
Hii inamtia faraja, kumtia moyo. Mheshimiwa Rais ni mama, ana watoto kama sisi tulivyo na watoto, na ndio maana unaona ameamua mama mjamzito na watoto kuanzia mwaka 0 mpaka miaka 5 watibiwe bure, kwa sababu anajua uchungu na umuhimu wa mtoto kupata afya na malezi bora.
Ndio. Ndio.
Mheshimiwa Rais ni bibi kwa sababu naye ana wajukuu.
Mhm.
Kwa hiyo kwa mwendo huo ndio umepelekea Mheshimiwa Rais kuamua kutoa elimu bure kwa mtoto kuanzia chekechea mpaka kidato cha 6.
Mhm.
Mheshimiwa Rais kwa muda mchache sana amefanya mambo makubwa sana. Tumeona amejenga shule 15,000 zile za Uviko.
Ndio.
Sasa hivi ukienda kwa Kisarawe, 90% ya shule zote zina vigae, shule zina feni.
Mhm.
Mimi wakati nasoma Butiama ulikuwa unakalia jiwe kwa baba wa taifa, tofali.
Ndio.
Lakini siku hizi huku shule imewekewa gypsum, ina feni. Mimi sasa hivi nikikutoa hapo uzunguka hapo Kimani au enda hapo Kisarawe, uwezo kuamini ni shule. Shule na tiles, shule na vyoo vya kisasa.
Ndio.
Sisi tulikuwa tunaenda choo haja ndogo au kubwa, unaangalia shimo tena lingine limejaa, kushusha mzigo unaona ukarudi juu.
Mm.
Mheshimiwa Rais amefanya kubwa. Wewe angalia, ukitoka Posta mpaka unakuja mpakani mwa Kisarawe na Dar es Salaam ni miradi mwendo kasi.
Mhm. Ndio.
Ukitoka Posta unaenda mpaka Kibaha Ni miradi. Ukitoka Posta ukaenda njia hii ya Mwenge ni miradi. Nenda Dodoma, miradi inavyoendelea kwa kasi kubwa. Sasa hivi unaona tunajenga viwanja vya AFCON. Kwa kuwa unaona hospitali za kanda, nenda mkoa wa Lindi, nenda Geita kule Chato, nenda Mwanza, nenda hapo Dodoma,